Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa siri ambayo ameona sio vibaya abaki nayo, bali aitoe ili basi watu wanaweza kujifunza kitu pia kutoka kwenye siri hiyo ama story ambayo yeye ameamua kushare kwenye jamii kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Story hii imetokea kwenye msiba wa Hans Poppe. Huyu alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, ambapo Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao walifika kwa ajili ya kuaga mwili wake, ambapo shughuli hiyo imefanyika mkoani Dar es Salaam. Sasa leo wakati akiagwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda mkoani Iringa kwa ajili ya mazishi, Hans Poppe, Haji Manara alikutana pale na mdhamini wa klabu ya Yanga, huyu ni Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM. Sasa imekuwaje? Hii story inawahusu hawa watu wawili, Haji Manara pamoja na GSM. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza hili somo kuhusiana na utu. So hebu tusikilize kidogo nini hasa hichi ambacho tunacho hapa na tutaka kushare na wewe kutoka kwa Haji Manara. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Manara ameandika story ya leo huku akiwa ameambatanisha na picha akiwa yeye pamoja na huyu GSM. Ameandika kama ifuatavyo, naomba ni nukuu maneno ambayo ameandika hapa Haji Manara, nami nayasoma kama ifuatavyo. Inafundisha, inafadhaisha na kufurahisha. Leo wakati tunakaribia kuaga mwili wa mzee wetu Zakaria, bila kumjua, walinzi waliokuwa wakinilinda walimzuia kunisogelea mdhamini wetu wa Yanga Ghalib Said Mohamed GSM. Lilikuwa tukio la kufadhaisha kidogo, ukizingatia huyu ndio bosi wangu, lakini Ghalib wala hakujisikia vibaya, na kwa kuwa alivaa barakoa akajua walikuwa hawajamtambua. Tuliporudi ofisini nikawa mbogo kidogo kwa mabaunsa wale, lakini tajiri akanisii nisijisikie vibaya, na baada ya kuwatambulisha kwake akawapa pongezi kwa kufanya kazi yao vizuri, na baadaye akawapa mzigo kidogo kama asante. Hili ni fundisho kwetu sisi tunaotembea na walinzi, tunaweza kupoteza hata kazi siku nyingine. Yaani mtu unaomba Mungu tu una mabaunsa lakini tajiri hana, kisha eti wanamzuia kukusogelea. Good luck, hakuna kamera iliyonasa tukio lile. Sasa ndugu zangu, kwa wale msiomfahamu kwa sura binadamu huyu muungwana, basi ndio huyu mmiliki wa kila unachokiona kimeandikwa GSM. Atokee mlinzi mwingine aje kumwekea konga, ndio atajua nafananaje. Ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ziko zaidi ya 1500 ndani ya dakika 50. Watu wamecomment sana. Huyu anasema GSM tajiri bwana. Mwingine anasema nakubali role model wangu. Mwingine anasema hata hii posti wapo watakaoona nongwa. Mwingine anasema hahaha anacheka. Mwingine anasema GSM. Mwingine anasema ni mkarimu sana. Mwingine anasema hahaha sawa Bugatti. Mwingine anasema funzo kubwa sana. Mwingine anasema ehe, aha, anasema semaji. Mwingine anasema tumekuelewa jamani, wewe ni mzalendo. Mwingine anasema semaji la wananchi, love you bro Haji Manara. Umemsikia Haji Manara huku? Ehe, mwingine anasema ulienda na mabaunsa msibani ili kupigana na nani kaka? Haya, mwingine anasema tajiri wa mpira GSM. Mwingine anasema bosi wetu anafanya kila kitu. Ehe. Haya, wanamwangusha wachezaji tu. Haya, huyu ameongezea hata mambo ya mechi na kadhalika. Sawa, watu wameandika comment nyingi sana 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 sana. Basi sio vibaya. Mwisho tu tukudokeze na comment nyingine hii, anasema ushakuwa chawa, huku akiweka emoji za kucheka. Haya bwana, basi mimi naomba nimalize kwa kujuza kwamba mambo haya bwana lazima tujifunze pia. Hata hawa watu wanavyotembea na mabouncer wakati mwingine watazame pia, sio kila mtu ni adui wa huu. Sometime wakati mwingine wafuate protocol, mambo yaweze kwenda sawa. Kama hivyo leo Manara angekuwa ni tajiri mwingine ambaye hataki mchezo mchezo, basi pengine kibarua kingeota nyasi, lakini yeye akageuza kwamba wamefanya kazi yao, kwa kuwa watu walikuwa kwenye kazi basi wamefanya kazi yao, na akaongezea na kitu chochote mfukoni. Kwa hiyo ni moyo fulani mzuri sana, lakini pia ni funzo. Usichukue maamuzi haraka, tafakari kwanza, kisha chukua maamuzi yaliyo sahihi. Hii ni Msasa Online. Subscribe ili usipitwe na stori zetu. Saa 24 tunakuwekea hapa stori za kutosha, lakini pia weka comment yako chini hapo kuhusiana na chochote ambacho umekiona hapa. Basi next time Tuweze kukupa mambo mazuri zaidi. Hii ni Msasa, tunasema Msasa kisasa zaidi. Bye bye.